Viongozi wa serikali za mitaa wameshauriwa kuendelea kuihamasisha jamii kufanya usafi wa mazingira ili kuepuka magonjwa ya mlipuko. Akizungumza wakati wa kazi ya kufanya usafi kuzunguka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, meneja usalama wa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini Thomas Kimate amesema magonjwa ya mlipuko yanaweza kuisha endapo jamii itashiriki kikamilifu katika usafi wa mazingira.
Usafi wa mazingira ndio sosi ya kinga ya maisha yetu. Usafi wa mazingira ndio maisha. Kwa hiyo bado sisi tunadhani kwamba upo umuhimu wa wananchi kutambua umuhimu wa kufanya usafi na kuweka mazingira yawe safi. Na ndio maana kama nakumbuka Mheshimiwa Rais tulivyokuwa tunakaribia kufanya kusherehekea sherehe za uhuru, alihamasisha kwamba tufanye usafi, na kumetolea maelekezo kwamba kila mwisho wa mwezi jamii iwe inafanya usafi. Kwa hiyo nadhani bado sisi tunaendelea kuhamasisha jamii inayozunguka kiwanja na jamii nzima kwa ujumla tuendelee kushiriki kwenye kufanya usafi wa mazingira, kwa sababu contrary na hilo ni sosi ya magonjwa na sosi ya vifo kama kuhara, kipindupindu na nini. Kwa hiyo nadhani bado sisi tunatoa hamasa tu kwamba kwa tabia kama hizo kutupatupa takataka ovyo ndizo ambazo baadaye zinasababisha magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo nadhani kwamba sisi kama mamlaka bado tunadhani kwamba upo umuhimu bado kuendelea kushiriki kwenye shughuli za usafi wa mazingira, lakini jamii inayotuzunguka pia itambue pia, kwa sababu wao ndio wanaoishi huku, kuendelea kutupa takataka ovyo namna hii bado ni hatari kwao. Kwa hiyo serikali za mtaa nadhani bado ziko na dhima ya kusimamia mazoezi haya ili kuhakikisha kwamba bado utupaji wa takataka ovyo hauendelei kwenye makazi ya watu.
Nao baadhi ya wakazi na watendaji wa serikali za mitaa wanaoishi kuzunguka eneo hilo wameiomba mamlaka ya viwanja vya ndege nchini kuendelea kushirikiana nao kusafisha eneo hilo na kuweka ulinzi shirikishi ili kuzuia vitendo vya udhalilishaji vinavyofanywa dhidi ya wanawake katika eneo hilo.
Sasa imefika wakati wananchi kujijengea tabia ya kuwa na eneo maalum la kupeleka hizo takataka.
Mimi nachoomba tu uongozi wa airport na uongozi wa TAZARA ukae pamoja, utusaidie kama ni kuweka mlinzi au kama wataweza kusaidia, yani labda kupaendeleza hii sehemu ili iweze kutusaidia hata sisi hapa, hizi taka zisije tena kukusanywa, kwa sababu hizi taka zinapokuja hapo kutupwa, wananchi wa kwetu hapa, kwa sababu wako karibu na hapa, wanapata wengine magonjwa, kwa sababu manzi yanajaga mengi sana.
Ile miti sikufichi imekuwa kero sana, imekuwa kero kwa wakazi wa Kigilagila na Vituka pia, na watu wanakabwa, mama zetu wanakabwa usiku, wanashindwa kutoka usiku kwenda kwenye shughuli zao kwa kuhofia vijana ambao wamekuwa wahalifu, wanakaba kina mama usiku.
Ndege wengi wanajazana kula uchafu. Sasa wanaporuka hapa si wanaingia uwanjani huko. Sasa nafikiri wenyewe na watu wa uwanja wameliona hiyo. Sasa inaweza kuwa na ndege hao wanaeruka ruka hapa, wale wanakuja kula uchafu, wakikutana na ndege wakati natua, huenda wanaweza kuingia ndani ya mabawa ya ndege ikaleta hatari.
Umefanywa na baadhi ya wafanyakazi wa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini kwa kushirikiana na wakazi wanaoishi kuzunguka uwanja huo, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya mazingira duniani inayotarajiwa kuadhimishwa tarehe 5 mwezi huu.